Kweli. Hata Mangungu mwenyewe ana roho ngumu sana ule mzee.
Sana. Yule mzee ana roho ngumu sana.
Mpaka sasa hivi hapa yuko.
Kwa sababu mimi nakwambia hizi allegation hazijaanza leo wala jana. Zimeanza muda mrefu sana. Ilikuwa inafikia muda, nakumbuka, unaona kwa mfano issue ya faili kuibiwa. Kipindi cha nyuma ilishawahi ilikuwa si ni issue gani? Lakini kama Yanga waliwapiku Simba kwenye hiyo issue.
Yeah.
Wakasema Yanga amefanya nini? Si kumbuki kwa ni issue gani, lakini hivi
Hizi issue za viongozi kuiba faili.
yani hizi issue ambazo unakuta Young Africans amekifanya kitu ambacho inawezekana Simba alikuwa tayari ameshaanza kukifanya. Watu wakawa wanalalamika kwamba Yanga wamecheza nje ya uwanja zaidi. Mshabiki mmoja wa Simba akasema sasa hiyo ndio inabidi za tumtoe mwenyekiti kwa sababu wanakushindaje? Yaani wanakubalije Yanga wanakushinda nje ya uwanja? Wewe ulikuwa wapi? Ulikuwa umezubaa wapi? Unaona? Kwa hiyo tusianze kusema eti oh Yanga mimi ilikuwa ni issue ya Yanga ya mfadhili wa Yanga GSM kudhamini timu 8.
Yeah.
Kuna muda baada ya Simba kufungwa kuna wazee walifanya press. Si ndio? Wakasema Simba wanafanya, Yanga wanafanyaje? Wanacheza nje ya uwanja.
Wanazidi sasa.
Tutajitoa, wanawezekani mtu anadhamini timu 8, hamna fair play, hamna nini. Tutajitoa kwenye hii ligi tukacheze ligi nyingine na nini, unaona?
Sema ili
Mshabiki wa Simba akasema hizo ni mbinu zimeanza kutumika tangu zamani. Sasa huyu kiongozi wetu yeye ana mbinu gani?
Wenzetu washaanza kutupiga.
Wao si labda Young Africans wanaona ndio mbinu itawanufaisha.
Bosi akatoka akasema okay, nimewasikia. Nitadhamini hizo zilizobaki, nitadhamini mimi kupitia brandi zangu mimi.
Sasa wao walitegemea mwenyekiti ndo aje na kauli kama hiyo kwamba bana msijali, wao si wametupiga huko, na sisi acha tutafute mwanya mwingine.
Mwenyekiti ana kampuni, ana nataka niende nikaweke jina langu kwenye hizo timu.
Sasa ndo issue nzima ilikuwa inakuja hapo sasa kwamba wanachama baadhi, si ndio, ambao labda walikuwa mkubali Mangungu tangu mwanzo, si ndio, walikuwa wanaona kama Mangungu ni mtu ambaye isiyo mtendaji, yani yeye yupo
Yani mtani kudhamini timu zaidi ya 8 unakuja kumwekea zigo mwenyekiti Mangungu.
wanasema sasa yeye yuko wapi?
Anafanya nini?
Anafanya nini nje ya uwanja? Yani sasa ndo anataka, kwani Yanga amini au tuseme GSM wao wamefanya nini?
Sasa angefanya nini jamani? Kaka, si fedha, money talk. Fedha imeongea.
Kwani sasa
Sasa umekubali kusaini mikataba.
na mimi naomba watu wasininukuu vibaya na nini, si ndio? Sithibitishi kwamba labda Young Africans wana interest na hizo timu zingine 8 au nini, lakini mfadhili wao kampuni yake inadhamini hizi timu zingine 8, si ndio?
Ndio maana tulirudi, ndio maana tulirudi kwenye issue ya fair play.
Na ana interest moja kwa moja, si ndio? Sasa mashabiki wa Simba baadhi walikuwa wanaamini inawezekana kuna mwanya mwingine tunaweza tukapita kuwapiga hawa watani zetu ambao inaonekana wao ndio mbinu yao wameitumia kufanyeje, kulainisha mambo yao, si ndio?
Okay.
Na sisi kiongozi wetu anatakiwa awe na akili kubwa ya kuwaza tutatumia mwanya gani.
Nje wapi? Si ndio hivyo?
Umeshanielewa?
Wakaja watu wakasema okay, kama ni hivyo, miongoni mwa timu
Nufaika na
iliyonufaika sana na waamuzi ni sio vitu vya kuficha, ni vitu vya kuweka wazi kwa sababu vipo kwamba bana nyie chezeni na branch of science.
ni Simba kwamba ndo ali sasa
Sisi tunacheza na watu ambao wanafundisha branch of science. Si ndio hivyo?
umeshanielewa. Sasa ndio nakuja nakwambia sasa hizo ndo mbinu za nje ya uwanja ambazo sasa ndio mashabiki wanataka wazione sasa kwamba bana anyesi umetupiga kwenye timu, sisi tunawapiga kwa waamuzi, unaona?
Kwamba sisi tunakuja huku. Huo ndio uhalisia wa ligi yetu na jinsi ulivyo.
Ya, sasa ndo nakwambia, ndio maana nakwambiaje watu wengi walikuwa wanaona kama Mangungu hana maono hayo. Yaani wanaona kama baadhi ya mashabiki wanaona kama
Mnamuonea mzee wa watu. Mzee wa watu ameonewa kwa kutosha.
sasa wanachama si ndio wenye timu yao.
Kwa hapa ulipofika, kusema ukweli, nadhani ilipofika sasa hivi, kwa sababu hawa 2400 ni wengi, wana nguvu ya kuweza yani kikatiba wana nguvu ya kuweza kukuondoa, kwa sababu wana vithibitisho kwamba ulikiuka katiba ambayo imekuweka madarakani wewe.
Yeah. Yeah. Yeah, ni kweli. Yeah. Ndio.
Sasa hivi kinachohitajika ni busara zake mwenyewe kwamba bana imetosha.
Naondoka.
Lakini kwa sasa hivi Simba ilifika kwenye hii peak, tunapaswa kumjaji mtu kulingana na umri wake, hasa tunapokuja kwenye E-zone, ile eneo la coaching.
Ni kigumu. Na sisi tunapaswa kumjaji.
Na wakati tunapaswa kumjaji kabla hujaenda mbali, age scale ya kocha kuanza kufundisha ni miaka mingapi, na age scale ya kocha kustop kufundisha ni miaka mingapi?
Yeah. Ndio. Okay. Okay. Kwanza umri ni kigezo, yani kigezo ambacho hakiwezi kuepukika kwenye kazi yoyote ile, si ndio? Lazima watu waangalie kwa sababu tunaamini mtu ambaye amekaa muda mrefu sana duniani kuna vitu vingi sana ameviona na amejifunza.
Yeah.
Hiyo ni imani ambayo ipo, ni kitu ambacho kiko natural tu, si ndio? Kwa hiyo lakini sio kigezo kikuu.
Si ndio? Cha kumjaji. Yani huwezi kumwambia tu, yani mtu anakuja leo ofisini au nini, unaangalia tu umri unasema wewe hamna.
Yeah. Kaa pembeni.
Ila ni kigezo kimoja hapo lazima ukiconsider kwamba sasa umri mdogo, twende kwenye kigezo kingine, si ndio? Tukija kwenye issue ya time scale kwamba kocha anatakiwa aanze kufundisha akiwa na miaka mingapi? Kocha kuwa qualified, si ndio, ni mpaka kwa mfano kufundisha ligi ya Tanzania mpaka awe na CAF diploma A au awe na UEFA diploma A, si ndio?
Yeah.
Au kona yani au Asia huko, si ndio?
Yeah.
Lakini iwe diploma A kabisa ndo anakuwa na chance ya kuwa head coach kwenye timu ya Tanzania ligi kuu, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo sasa regardless amepata muda gani, yeye ana miaka 23, ana miaka 22 au ana miaka 18, ni kwamba tayari yuko qualified, yani huyo tayari ameshafuzu vigezo vyote vya kuwa kocha na ana uwezo kuwa kocha. Sasa tunakuja kwenye uhalisia sasa. Kocha ni mtu ambaye anaenda kuongoza kundi la watu wengi, ni kama mwalimu, si ndio?
Yeah.
Kocha ni mwalimu, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo hata tukienda kwenye dhana ya uhalisia ya mwalimu, mwalimu anaenda kuongoza kundi la wanafunzi. Tunategemea mwalimu anatakiwa awe ana exposure kubwa, anajua vitu vingi kuliko wale wanafunzi. Yeye ndo apandikize vitu ndani ya hao wanafunzi kwamba bana, vita dunia ilikuwa hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, then mwanafunzi achukue kwake, si ndio? Mwanafunzi ndo ajidevelop kivyake. Same way kwa kocha. Kocha anaenda kwa wachezaji, si ndio? Inatakiwa awe na knowledge kubwa ya mpira kuliko mchezaji, knowledge kubwa ya mbinu, knowledge kubwa ya mchezaji mwenyewe kuliko hata yeye, yani unamjua mchezaji kuliko hata anavyojijua yeye mwenyewe.
Yeah.
Sasa hicho kitu lazima huyo mtu awe na umri mkubwa, si ndio? Ikiwezekana labda hata kuzidi hata nusu ya kikosi kizima.
Okay.
Na tunaamini pia kibinadamu mtu anapokuwa mkubwa kuliko wewe na anapokuzidi vitu vingi, kuna heshima tu unampa, si ndio?
Automatic.
Automatically. Yani akija leo mtu ana hela hapa, si ndio? Kuna heshima unampa tu automatically.
Ipo tu inatokea.
Akija mtu ana cheo, kuna heshima unampa automatically. Same way sasa kwa kocha na wachezaji. Kocha akishaenda sehemu akaprove kwamba ana uwezo mkubwa wa kimbinu, si ndio? Ana umri mkubwa, si ndio? Ana uwezo mkubwa wa kusoma saikolojia za wachezaji na kufanya kazi na wachezaji. Automatically moja kwa moja wachezaji lazima wafanyeje? Wamuheshimu. Na kumheshimu na maisha sasa wanamsikiza tayari, anakuwa ameshapata ile nguvu sasa ya kuweza kucontrol lile kundi kubwa la wachezaji.
Yeah.
Kwa hiyo ndio maana mara nyingi kocha anahitajikaga awe na umri mkubwa, ikiwezekana hata labda kuzidi hata nusu ya kikosi.
Okay.
Yeah.
Wanayanga wanapaswa kuwa na wasiwasi na umri wa Romain Folz.
Hapana, sidhani, kwa sababu ya mpira wetu wa Tanzania, kwa vitu ambavyo nimevitaja, si ndio? Inawezekana labda umri, si ndio? Inawezekana labda hata labda hata robo ya kikosi, inawezekana kuna wachezaji labda wanamzidi umri, si ndio?
Yeah. Kwa mfano wachezaji hao waliopewa thank you, Mkude, Aucho, Chama, hawa, yeah.
Yeah. Wale inawezekana wale age mates kabisa, unaona?
Yeah.
Kwani kuna sometimes kuna matani na nini kwamba yani walivyosikia kocha wa Yanga ana miaka 35, kuna jamaa kaa na kwenye hizi vijio vyetu vya kahawa na nini akasema kwa hiyo Mzize ni mkubwa kuliko jamaa, unaona, tukacheka kiaje tena, mbona Mzize ni mdogo, unaona? Ni matani na nini. Kwa hiyo sidhani kama Young Africans wanafaa kuwa na hofu sana kuhusu umri. Kitu ambacho anatakiwa kuwa na hofu nacho zaidi ni uwezo wa kocha. Hicho ndio kitu wanafaa kuwa nacho, wanafaa kuwa na hofu nacho zaidi. Kwamba je, kocha uwezo wake ukoje? Kwa sababu kwenye klabu alizopita, si ndio?
Yeah.
Hamna klabu ambayo unaweza kusema labda alikuwa na stint nzuri kabisa kwamba hii klabu fulani alifanya vizuri, labda hata leo ukienda kuwatajia wale watu watakwambia bana, huyu kocha alifanya vizuri. Umeona?
Yeah.
Alipokuwa Mazulu, alipokuwa Marumo Gallants, hata Mamelodi Sundowns alipokuwa kocha msaidizi hakudumu sana, si ndio?
Yes.
Akafukuzwa yeye pamoja na Carlos Ribeiro. I mean, ni Ribeiro? No, Ribeiro.
Baada ya kwa sababu alikuwa kocha msaidizi mpaka anaondoka anatua Yanga, alikuwa kocha msaidizi wa Miguel Cardoso.
Miguel Cardoso.
Yeah. Miguel Cardoso, yeah.
Miguel Cardoso. Unaona? Kwa hiyo unaweza kuona akutumia muda mrefu sana kufanyeje? Pale Mamelodi akawa amefukuzwa.
Kocha.
Yeah.
Na sasa hivi ukiangalia Standards, kila kocha anakuja Yanga na uhakika wa ubingwa.
Yeah.
Sawa.
Ndio.
Jana kwa tumezungumza kwa undani hapa kwamba timu wakati zinafukuza makocha huwa mpinzani wako namba moja anakuangalia utaleta kocha namna gani.
Yeah, ni kweli.
Fadilu na Romain Folz wanafanana kwenye aspect fulani.
Yeah.
Though sio sana, ila kuna sehemu wanatembea kwenye track moja kwa sababu Romain Folz ameishi sana South Africa.
Yeah. Yeah.
Hata sehemu ambayo alifanikiwa kuiokoa, aliokoa Amazulu kwenye mazingira magumu sana, akaiokoa Amazulu kutokushuka daraja.
Ya Mazulu, yeah. Ndio.
Wakati Fadlu anashusha Maritzburg daraja, Romain Folz msimu ambao anaiokoa Amazulu isishuke daraja.
Anayeokoa Mazulu. Yeah.
Baada ya hapo nadhani alitoka Marumo, akazunguka Mamelodi akamuona.
Yeah. Yeah.
Hii Yanga ambayo inagombea wachezaji ambao wanaaminika wachezaji wakali ndio inaenda kuitwa Yanga ya Romain Folz.
Ndio. Yeah, of course.
Fadlu wakati huo anajua kabisa huyu ni mtu wa namna gani.
Ndio.
Hiyo ni advantage ambayo Simba anayo, yani kwenye kumjua Yanga, kocha wa Yanga kwa namna moja, sio 50%, ni 30%, lakini zina advantage kwa namna moja au nyingine kwenye kuendea msimu mpya, wakati mpinzani wako namba moja kwenye ubingwa ameleta kocha mpya.
Yeah. Ndio. Yeah. Ndio. Yeah.
Effect na hizo impact zote zinasimama kwa upande gani, kwa Yanga au kwa Simba? Kwenye hayo mazingira ukiangalia jinsi ilivyo, kocha mpya alafu huku Simba nao wanaamini wanakibuild kikosi, Yanga wao wanajenga benchi la ufundi.
Yeah. Yani impact inaweza kawa kote kutokana tu na namna ambavyo mambo yatatokea, lakini kwa Young Africans wao, si ndio? Tutegemee mabadiliko makubwa sana kwa sababu benchi la ufundi ndo linashika maono ya namna timu icheze namna gani. At least tunajua kama kwa Simba tunajua Fadlu anachezaje, si ndio? Kwa hiyo tunajua hata leo akitoka Mtale akasajiliwa mchezaji mwingine tunajua atakuja tu acheze namna gani.
Okay.
Unaona? Lakini sasa kwa Young Africans kuna Yanga ambao tulikuwa tushaizoea, si ndio? Kipindi cha Nabi kuna Yanga tulikuwa tushaizoea, kaja Gamondi kuna Yanga tukaiona nyingine, akaja Sead Ramovic kuna Yanga tukaiona nyingine, akaja Miloud Hamdi tukaona Yanga ya namna nyingine. Kwa hiyo tutegemee mabadiliko, na kwa bahati mbaya nahisi katika hii miaka minne hakukuwa kuna mabadiliko makubwa sana ya kiuchezaji. Kwa kuna aspect ndogo ndogo tu ndio zilikuwa zinabadilika ambazo kocha mwingine alikuwa kuja anabadilisha, lakini kwa Romain Folz I think ndio muda ambao tutakuja tuone mabadiliko makubwa sana ya kiuchezaji ya Young Africans. Sasa wasiwasi wangu upo kwa falsafa ya kocha na wachezaji anaokutana nao. Je, atabadilika huku akitransform ile filosofia yake polepole, kwamba labda tunajua anatumia 4-3-3 kwa sababu makocha wanaotumia 4-3-3 wanapendaga mara nyingi atumie namba 6 mmoja ambaye namba 6 anakuwa na package nzima. Namba 6 ana uwezo wa kupiga pasi, ana uwezo wa kubeba mpira, si ndio? Ana uwezo wa kukaba, ndio engine ya kila kitu.
Yaani yeye ndo engine.
Lakini tumeona kwa ukanda wa Afrika timu nyingi zinatumia double pivot. Hata Mamelodi wenyewe walikuwa wanatumia double pivot. Utamkuta Mokwena na Allende pale katikati wamefanyaje?
Yeah.
Wanasaidizana. Mokwena anafanya kazi chafu, si ndio?
Yes.
Huyu Allende ndo anajenga mashambulizi kuanzia chini.
Yeah.
Wakina Libero Costa unawaacha juu huko, unaona, au wakina Themba Zwane. Kwa hiyo sijajua sasa kama kocha atajaribu labda kubadilika kutoka kwenye 4-3-3 angalau atatumia 4-2-3-1.
Ndo maana nakwambia kwa mujibu wa resources ambazo ameongezewa.
Yeah.
Sasa inaenda kuwa Yanga ya Romain Folz.
Yeah, inaenda kwa yeah.
Tena kocha kijana. Kwa nini nilikuuliza hivyo?
Ndio.
Issue ya umri.
Yeah.
Dwight Yorke, mchezaji wa zamani wa Manchester United, aliwahi kusema kuwe na kipimo cha mwisho kwa makocha.
Yeah. Manchester United.
Yani wakifikisha umri fulani, kipimo cha umri cha mwisho cha makocha, akifikisha umri fulani astaafu tu, kwa sababu unakuwa ni umri ambao unamletea matatizo.
Kipimo.
Issue ya coaching unazungumza mshtuko wa moyo, unazungumza matatizo sio ya pressure, sawa.
Yeah.
Kwa hiyo pia kuvurugika, kuchanganya akili.
Akili, of course.
Na alisema hivyo kwa baada ya kutokea issue ya Professor Roy Hodgson, kocha wa zamani wa Crystal Palace, baada ya kudondoka mazoezini.
Yeah, sawa sawa. Yeah.
Akasema kwa mfano Roy Hodgson sasa hapana, huwezi kafundisha muda mrefu sana.
Amefundisha muda mrefu sana.
Kuna wachezaji, kuna makocha wengi vijana ambao wanaweza kuihold timu kama Crystal.
Yeah.
Siamini kwamba Crystal imezunguka kote duniani ikakosa kocha. Alikuja Patrick Vieira pale. Sio kama Patrick Vieira alikuwa na performance mbovu, ila ni wao tu wenyewe na ukiritimba wao, kwa sababu Vieira mtu mweusi, basi wakaamini hawezi.
Yeah.
Lakini sasa hivi nazungumza Vieira yuko Genoa, kaibakisha Genoa ligi kuu ya Italy na anafanya vizuri.
Hawezi kuwafikisha sehemu fulani. Yeah. Yeah. Yeah.
Vincent Kompany yuko zake, ameanzia wapi?
Yuko zake Bayern Munich. Ameanzia Man City, akaja Burnley.
Akaenda Amin Anderlecht kwanza, amekuja zake Burnley, kaipandisha Burnley daraja, kaishusha, kapewa shafu Bayern, kabeba ubingwa wa Bundesliga, kawapeleka FIFA Club World Cup, kaondolewa sijui hatua ya nusu finali kama sio robo.
Anderlecht kwanza, akaja Burnley. Yeah. Bayern, bingwa wa yeah. Robo na PSG.
Unaona sasa kuwa na hiyo age scale kwamba bana umri labda kuanzia kuwa kocha 35 au 30 unaruhusiwa kuwa kocha. Lakini sasa hivi mkuu mtoto ana miaka 27 na kuwa kocha, Alafu kuna babu ana miaka 70 na ngapi au ni kocha.
Kuna kwa hamna fairness na nini.
Kabisa kwenye edge. Ndio maana nakwambia kuwe na hiyo hapo hiyo.
Au na makocha na wenyewe waanze kufanyia vipimo vya afya kama wachezaji.
Itapendeza.
Kwa sababu unajua ukocha na wenyewe ni mambo mengi, alafu unajua hamna kitu kibaya kama unafanya kitu.
Itapendeza.